Alright, hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala, na asubuhi ya leo ningependa basi tuweze kusemezana kuhusiana na jambo fulani hapa tuweze kuenenda kwa pamoja, na nashukuru Mungu kwamba basi amekuwa Mungu mwaminifu, amekuwa kimbilio letu, hivyo basi twampa sifa zote na utukufu. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja na tuweze kumtukuza huyu Bwana wetu Yesu Kristo, maana yeye ndiye mweza wa yote. Naam, kitabu cha Waamuzi tumekuwa pale the whole of this week na tunamalizia week in style. Nafikiria labda tutafika ukingoni, Mungu akiruhusu tuendelee zaidi ni sawa, lakini nahisi kwamba wacha tumalizie kwa leo katika kifungu hiki. Tukirejelea pale tulisoma hapo jana katika kitabu cha Waamuzi sura yake ya 20 kuanzia mstari wake, of course ukiweza kuanzia mstari wa 18 kuendelea hadi 25 tupata kujua mengi zaidi pale, na unaweza endelea pale hadi mwisho usonge mpaka sura yake ya mstari wake wa 30 pale itakuwa vema zaidi. Naam, no, ukifika hata 28 ni sawa. Maandiko yanasema hivi, those are 10 verses, lakini kwa sasa niruhusu tu nisome kwa kifupi, alafu nitakuelezea ndio angalau tuokoe muda wetu, tuokoe wasaa wetu, tusikawie pale sana. Naam, Biblia inasema hivi, of course katika kitabu cha Waamuzi 20 kuanzia mstari wake wa 18. Na kabla pale kabla nisome pale nikumbushe tu kwamba mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii hapa chini kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, then ukisha sign in na Gmail account yako, hapa kando kuna notification bell. Click on notification bell, itakuwa vema zaidi. Narudia tena, make sure number one umeclick neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell hapa kando na itakuwa vema zaidi. Ikiwezekana copy the link hapa juu kuna link, just highlight hiyo link, copy and share, niweke comment yako hapa chini, juzi unatazama ukiwa wapi, na zaidi kama umebarikiwa, kama neno hili lako unasema amen, na zaidi na zaidi na zaidi, au sio? Kwa hiyo basi ukifanya hivyo itakuwa vema zaidi. Na vile vile pia nikumbushe, kama unahitaji tusemezane kwa pamoja, tuombe kwa pamoja, tutiane moyo, nitakupa my personal mobile number ambayo basi unaweza ukaweka pale tusemezane kwa pamoja, 0722 24 39 49. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Niruhusu basi tuingie katika andiko hili. Naam, Waamuzi sura yake ya 20 mstari wake wa 18. Biblia inasema kwamba Waisraeli wakaenda Betheli kutaka shauri la Mungu wapate kujua kabila ambalo litakwenda kwanza kupigana na watu wa kabila la Benyamini. Mwenyezi Mungu alitaja kabila la Yuda liende kwanza. Basi Waisraeli wakaenda asubuhi wakapiga kambi yao karibu na mji wa Gibea. Waisraeli wakatoka wakapigana na watu wa kabila la Benyamini karibu na Gibea. Watu wa kabila Benyamini wakatoka nje ya mji wa Gibea wakapigana na Waisraeli wakawaangusha chini siku hiyo watu wa Israeli 22,000. Lakini Waisraeli wakajipiga moyo, wakajipanga tena kwa vita mahala pale walipojipanga kwa mara ya kwanza. Basi Waisraeli wakaenda juu wakamlilia Mwenyezi Mungu mpaka jioni, kisha wakaomba shauri la Mwenyezi Mungu, je, twende tena kupigana na ndugu zetu wa kabila la Benyamini? Mwenyezi Mungu akawajibu, nendeni mkapigane nao. Mstari wa 24. Hivyo siku ya pili Waisraeli wakakaribia kupigana na watu wa kabila Benyamini. Siku hiyo ya pili watu wa kabila Benyamini walitoka Gibea na kuwashambulia Waisraeli, wakaangusha chini Waisraeli 18,000. Watu wote wa jeshi la Waisraeli wakaenda Betheli, walikaa huko mbele ya Mwenyezi Mungu wakiomboleza na kufunga mpaka jioni. Wakamtolea Mwenyezi Mungu sadaka za kuteketezwa na za sadaka za amani. Waisraeli wakamuomba Mwenyezi Mungu awape shauri. Wakati huo sanduku la agano la Mwenyezi Mungu lilikuwa huko Betheli. Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Aroni alikuwa na wajibu wa kuhudumu mbele yake. Waisraeli wakamuuliza Mwenyezi Mungu, je, twende tena kupigana na ndugu zetu watu wa kabila la Benyamini? Mwenyezi Mungu akawaambia, nendeni, kesho nitawatia mikononi mwenu. Nimesoma tu mistari yote mpaka 18 mpaka 28. Those are 10 verses.
Naam, nikiangalia pale kuna jambo lilikuwa lanijia kuhusiana na andiko hili. Maana naona wana wa Israeli wanafika mahali kila wakati wanauliza Mungu, number one, tutangulize kabila lipi? Mungu akasema tangulizeni Yuda. Wakaenda wakashindwa. Mara pili wakauliza Mungu, Mungu, twende tupigane na Benyamini. Na wanamuita vizuri ndugu zetu Benyamini. Mungu akasema endeni. Wakaenda wakashindwa. Na tulipata kutambua kwamba walikuwa wanaenda, of course wanauliza Mungu na Mungu anawajibu. Kuna mengi tumejifunza kuhusiana kifungu hiki. Lakini napotafakari pale napata kutambua kwamba walifika mahala ambapo Mungu alikuwa anawaambia waende wapigane. Na swala ambalo nilijiuliza kuanzia mwanzo ni kwamba je, Mungu alikuwa na waseti? Je, mbona Mungu akaruhusu waende wapigane akijua kwamba watashindwa? Maana nothing is hidden from God. Nothing is hidden from God. Nothing happens by surprise. Kwa hivyo Mungu alijua anaenda kushindwa, lakini mbona akawaruhusu? Nikawa natambua, je, walikuwa naelewa lugha ya Mungu kweli? Akiwaambia nendeni, walikuwa naelewa kweli? Na ndipo sasa asubuhi ya leo nahisi kuuliza mpendwa msikilizaji, do you really know the language of God? Je, wajua lugha ya Mungu akikuongelesha? Unajua kwamba huyu ni Mungu na anamaanisha? Naam, niruhusu nitumie mfano. Jana ilikuwa ni siku ya TBT, tunajikumbusha nyakati zile, miaka zile za kule nyuma, hapa nchini Kenya. Nakumbuka miaka zetu kule tukiwa watoto wadogo. Kuna wakati mzazi angetoka nyumbani na aseme, Victor, nimekuacha hapo, ukule chakula ya mtoto yote kabisa, usimpatie, wacha mtoto ashinde na njaa. Alafu pia usioshe vyombo, wacha nyumba ikae tu chafu, kila kitu kae chafu. Unasikia? Unasikia? Saa hizi unajua umenyamaza, umejua mama nimesikia. Kila anamaanisha si kwamba ukule chakula ya mtoto, kila anamaanisha si kwamba wache nyumba chafu, anamaanisha the opposite. Lakini akiongea kwa maneno, ukisikiza literally anamaanisha, anasema kile ambacho anasema kwamba ufanye vitu in the wrong way, kumbe hamaanishi hivyo. I'm thinking at times kumbe kuna uwezekano Mungu aliongea kwa mafumbo mara nyingi sana. Na kuna wakati anaweza akasema kitu na ukadhani kwamba anamaanisha kile ambacho anasema, kumbe sio hivyo. Naanza kufikiria tu, kwa sababu napoangalia pale napata kutambua kwamba alifika mahali akamwambia nendeni. Na Mungu akaacha hivyo. Na wakatoka wakaenda. Na kuna wakati wana wa Israeli walifika mahali wakataka kiongozi, wakasukuma sana, wakapeana pressure sana. Na Mungu akasema okay, kwa sababu mnataka mkue kama wale wengine, ni sawa, nimewapa. Lakini kilichotokea, walifika mahali waliregret, walijua kwamba ni heri kwamba hatungetamani kila ambacho tulitamani. Kwa hivyo in short, kile ambacho anamaanisha pale ni kwamba mara nyingi kuna mambo mara kadha wa kadha ambayo Mungu huongea kwa mafumbo. Huwa hasemi directly, kwa sababu ukiangalia vile alivyojibu mara kwanza na akajibu mara pili na akajibu mara tatu, mara ya tatu iko totally different. Ya kwanza na ya pili iko kivyake, lakini ya tatu iko totally different. Kama unamjua Mwenyezi Mungu, Mungu amesema vipi katika maandiko? Wacha nikulete karibu nipate kuelewa kwamba iko tofauti. Mungu kwenye maandiko amesema kwamba vita si vyetu bali vita ni vyake. Lakini akifika mahali anasema endeni, enendeni. Alimwambia mtumishi wake kwamba sitakuacha bali nitakuwa pamoja nawe. Akaenda pamoja naye, uwepo wake, akasema uwepo wangu u pamoja nawe. Ukienda vitani Mungu hakuachi. Lakini ukiangalia hawa walikuwa wanaambiwa endeni, enendeni, just go, just go, it's okay, just go. Babako mzazi kuna venye anaweza sema kitu, usipokuwa makini utauma nje. Naam, hata cha babako mzazi tu, hata wa kiroho. Mchungaji wako unaweza fika mahali na sisi unasema, mchungaji mimi nataka unifungulie church, Nataka mimi nafikiri si unaona hata mimi natosha kuwa pastor, Hata mimi nifungulie church. Maybe amekupatia pulpit, ume preach once, watu wakafika mahali wakasema, umetubariki. Na saa hizo ni ujumbe mmoja ambao umetafuta for the last 6 months. Sasa pahala ambapo ukifunguliwa church ni pahala ambapo huna 6 months ya kutafuta ujumbe. Ujumbe unautafuta kila siku. Maybe kuna morning glory, I don't know. Maybe kuna midweek service. Maybe hata kama service ni once a week, wahitaji kutafuta ujumbe kila wiki. Leave alone 6 months. Kama ni kufast, basi itabidi fast kila siku. Nasema acha ni fast ndio nipate ujumbe. Basi itabidi fast kila siku ndio upate. Kwa hivyo basi unafika mahali ambapo umepreach once, watu wamefika mahali wamesema, mchungaji Victor, umetubariki, Ukaenda kwa senior pastor wako, ama mkubwa wako pale mchungaji, ukamwambia mchungaji, mimi nafikiria nimetosha mboga, unifungulie church. Mchungaji akakuangalia, anajaribu kuambia, really? Yaani anajaribu kuangalia, are you sure of what you're saying? Maana anajua safari ya kuanzisha church. Unasema mchungaji hapana. Akifanya hivyo unasema mchungaji kama anataka kunikazia. Unaona anakazia. So mchungaji akikupima anaona Alafu anakwambia sawa, sawa tu, sawa, ukiinsist ni sawa. It's okay, it's okay. Kuna ile it's okay. Na kuna ile anasema Mungu nashukuru kwa sababu mtoto wangu amekuwa. My spiritual son, my firstborn son spiritually amekuwa. Kwa hivyo ni wakati umefika. Nasikia uchungu kumwachilia, lakini wakati umefika nimwachilie afu. Yaani kuna lugha kama hiyo wakati ambapo umeiva kukutuma mahali uende kuendeleza injili, na kuna wakati ambapo umeinsist anasema ni sawa, ni sawa. It's okay. Tafuta mahali alafu niambie. Ni sawa. Kwa hivyo yani amefika mahali anasema tafuta mahali, si eti kwamba anataka kusaidia. Yaani ni kama ameshakuacha, jipeleke. So ni vema ujue lugha ya Mungu, ni vema ujue lugha ya mchungaji wako, ujue lugha ya mzazi wako. Hizo lugha usipojua, kuna watu wengi sasa hivi wanahangaika, wanapitia mateso kwa sababu hawakutambua sauti ya Mungu, hawakutambua lugha ya Mungu vile ambavyo anaongea. They understood the opposite. Unajua, nilikuwa natizama kwenye mtandao mara nyingi, kuna mambo husemekana pale, na kuna mchungaji mmoja ambaye aligonga vichwa vya habari wakati fulani. Alikuwa anatoa unabii fulani, alitoa unabii huo kabla, niliona ilipostiwa kabla ya uchaguzi mkuu uliopita. Na akafika mahali akasema Mungu amemuonyesha kwamba of course nasema tu hivi kwa sababu ni kitu ambacho kiko kwa public domain. Na akawa anasema kwamba Mungu amemuonyesha yule na rais atakayeshinda. Tatizo ni yule ameahidi vijana sana. Na akawa anasema kwamba tatizo ni kwamba kile vijana hao wamesema wanataka na ameahidi, amekubaliana nao akisema ndio mimi ndio suluhisho kwenu, hajaelewa ni nini. Na kile yeye na yeye juu hajaelewa, nao hawajui kwamba hajaelewa. So wanaona ameelewa, naye pia anaona anaelewa kile ambacho wanataka na hajui. Na akasema kwamba baada ya muda usiokuwa mrefu vijana watagundua kwamba hawafanyiwi kile ambacho waliahidiwa, na mwishowe wataenda kwa ajili ya kumtafuta. Akasema it will be messy, kwa sababu watamwendea, maana hajatimiza kile aliwaambia, lakini kwa sababu hakuelewa kile ambacho walikuwa wanataka. Alisema hivyo ikawa kama mchezo, na kweli ukiangalia majenzi vile wameenda barabarani, naanza connect 1 plus 1, unapata kuelewa. Kwa hivyo wacha nisiende kule. Kile ambacho nilikuwa nasema pale ni kwamba kutoelewa message ambayo wamepewa. Wametoa ujumbe fulani, wametoa matakwa fulani, lakini hawaeleweki. Yaani of course hawa wanadhani wameeleweka, na kumbe yule ambaye anadhani ameelewa hajaelewa. Vivyo hivyo katika masuala ya kiungu, kuna venye Mungu anaweza akakutuma akakuelekeza kufanya kitu fulani, usipoelewa then you'll make a mistake. And you know, katika sheria za Kenya, hata pasipo kutaka, even if you are not willing, even if you didn't know, hata kama umefanya makosa pasipo kuelewa, it is still makosa. It is still something that is against the law. Utafungwa hata kama hukujua. Kuna venye sheria inaweza chukuliwa pale ndio, lakini hata kama hukujua, maana nasema ignorance is no defense in the court of law. Is not a defense in court of law. Kwa hiyo basi hata kama hukujua, kwa hivyo kuna uwezekano labda huelewi, labda hujui. Na nikiangalia katika kifungu hiki napata kutambua kwamba pasipo kuelewa lugha, nisipoelewa kile ambacho nasema, unajua ukitokea kule hata ukinitusi, unanirushia matusi na saa hizo mimi sisikii, sielewi kile ambacho nasema, haitaniuma, haitanisumbua. Lakini ukitumia lugha ambayo mojawapo ambayo naelewa, hii itaniuma zaidi. Kwa hiyo basi kile ambacho nauliza tu asubuhi ya leo ni kwamba je, umeelewa sauti ya Mungu? Umeelewa lugha ya Mungu ambayo anaitumia? Do you really know kile ambacho anakuelekeza kufanya ama hujui? Maana hawa ukiangalia lugha ya Mungu ya kwanza mbili, Mungu anaweza kuambia ndio, na ni kwa sababu ni shingo pande, kwa sababu God is not a dictator. God is not a dictator. Sometimes unaweza ukamkona ukasema oh, Mungu hivi na hivi, na Mungu ataruhusu. Wana wa Israeli waliinsist wanataka kiongozi kama wengine na akapewa. Mungu wetu si mkaziaji na si dikteta. Kwa hivyo atafika mahali akupe. Maana nikiangalia mara ya tatu wakati Mungu aliongelesha katika kifungu hiki, Biblia inasema kwamba Mungu amesema vita si vyetu bali ni vita ni vyake.
Kwa hivyo Mungu hatakuacha uenende vitani upigane peke yako. Aliwaambia katika mara ya tatu kwa lugha yake ndio upate kumwelewa vizuri, ndio upate kujua hapa mambo ni tofauti. Mwenyezi Mungu akawaambia, mstari wake wa 28 sehemu ya mwisho, Mwenyezi Mungu akawaambia, nendeni, kesho nitawatia mikononi mwenu. Wow. Yaani kumaanisha kwamba kesho nitawapigania. Hao nishawapigania. Kwa hivyo nitawachukua tuwaweke mikononi mwenu. Nishamaliza vita. Kumaanisha kwamba si wakati wacho peke yako ende vitani. Usiruhusu, maana elewa sauti ya Mungu. Elewa kile Mungu anakuambia. Je, is it perfect will of God? Is it permissive will of God? Is it according to the will of God anyway? Ni kulingana na mapenzi ya Mungu kweli? Do you know sometimes kuna watu umeforce. Umefika mahali umeona dada msupu, ukasema kai Mungu, huyu sasa Mungu naomba huyu akuwe mke wangu. Naomba Mungu nipe huyu akuwe. Yaani wewe ndio una force huyo ambaye umeona, hujui roho yake, hujui hati yake, humwelewi, hujui tabia yake, lakini umeona umbo tu, figa, umemwona labda ni yellow yellow, unapenda yellow ama black beauty, unapenda black beauty. Kwa hivyo umeona ukasikia barakasha, ukasikia yes. Na sasa umefika mahali ambapo unamwelekeza Mungu, unamwambia Mungu, nataka huyu awe mke wangu, nataka huyu awe mume wangu. Kwa hivyo unamwelekeza Mungu on what you want him to do. Alafu baadaye unaanza kulalamika, Mungu, oh Mungu, oh ilikuwa, oh hapana, wacha mambo ilikuwa. Ni wewe mwenyewe umefika mahali umemwelekeza, but is it the will of God? Na Mungu atafika mahali ukisukuma sana, atafika mahali sema okay, jua taka shika. Ndiposa kuna permissive will of God na kuna perfect will of God. So is it permissive or perfect? Mungu atusaidie. Tusijaribu kusaidia Mungu kufanya kile ambacho tunahitaji atufanyie. Tusijaribu kumsaidia, tuachie Mungu. Wacha na wale ambao wamebuni maandiko yao wanasema Mungu anasaidia mwenye anajisaidia. Wacha na hizo. Tuacha tumtumainie Mungu kikamilifu. God is able to do exceedingly abundantly above all. Na lugha yake ni kwamba nitawatia mikononi mwako. Kwamba hata tuacha tupigane peke yetu, hata tupigania. Nitawapa ushindi. Nipo pamoja nawe. I will never leave you nor forsake you. Ndio lugha ya Mungu. Kwa hiyo basi kama hatakuacha ukiwa vitani, kwa ndio wakati atakuacha. Sasa kuacha ukae tu hivyo? Hapana. Kwa hiyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, ni vema utambue sauti ya Mungu na ujue lugha yake na uelewe kile ambacho anakuelekeza kwanza. La sivyo, wengi wameumia, wengi wamehangaika, wengi wamekosa kujua, wengi wamelia, wamepoteza vitu vingi kwa sababu ya kutosikia sauti ya Mungu. Swali nakuuliza, je, wajua sauti ya Mungu? Na je, waelewa lugha ya Mungu? Haya. La sivyo utajipata taabani zaidi usipotambua na kuelewa lugha yake. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ikiwa ni siku ya Ijumaa njema, tunashukuru Mungu. Weekend njema na kutakia, tuadiane juma lijalo panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Iwapo taendeleza zaidi ama twende katika jambo lingine ama kifungu kingine kipya. Napenda kudissect hivyo ndio tuingie kindani zaidi. Iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, nambari yangu ya simu, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49, yani 0722 24 39 49. God bless you. Na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako in case uambie sign in. Alafu hapa kando kuna notification bell, alama ya kengele. Just click your notification bell, utakuwa notified every other time tukienda live ama tukiupload chochote. Na vile vile pia copy the link hapa juu, just highlight, copy and share, na weke comment yako hapa chini. Mi hapa ni VMM, nawapenda zaidi. Na kwa kumalizia niseme tu, na ni swali ambalo wafaa ujiulize, na nakuuliza, je, waielewa sauti ya Mungu? Na je waijua sauti ya Mungu? Na je, waelewa kile ambacho anasema? Kama waelewa, well and good. Mungu akutende wema. VMM nikwambie subscribe and bye bye.